Yes, ni siku nyingine tena, karibu mtazamaji wa VOT Media katika uchambuzi wa mechi ya Yanga dhidi ya Simba Sports Club, ikiwa ni dabi ya Kariakoo au dabi ya Dar es Salaam, ambapo mechi itapigwa siku ya tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2024 mnamo mishale ya saa 11 jioni. Bwana Simba wao wapo Zanzibar, wameweka kambi yao, na Young Africans wao wako Avic Town katika kujiandaa na mchezo huu. Nipo na mchambuzi Oscar Evodius, naitwa Andrew Baigezi Nehemia. Karibu sana mtazamaji wetu, uzidi kuwa nasi na uzidi kusikia kila ambacho mchambuzi wetu atakisema kuelekea dabi ya Kariakoo. Bwana Oscar, mambo vipi?
Bana, mimi niko vizuri kabisa.
Kabisa kabisa.
Mimi niko vizuri kuelekea dabi ya Kariakoo.
Dabi ya Kariakoo.
Young Africans dhidi ya Simba Sports Club.
Mchezo wa mwisho ambapo Young Africans watoka na ushindi wa 5 dhidi ya 1 ya Simba Sports Club. Tukitazama dabi hii, unadhani kulinganisha na matokeo ambayo yamepita, mchezo utakuwa wa namna gani?
Siku zote mechi ya dabi ni ngumu na siku zote mechi ya dabi lazima uingie kwa heshima kubwa dhidi ya mpinzani wako. Simba na Yanga mara nyingi zaidi pale ambapo wanakutana, basi wachezaji wenyewe, lakini pia viongozi, mashabiki, kila mtu anakuwa na sehemu yake ambayo anaona kuna ugumu wa mchezo. Kwa ujumla zaidi, namna ambavyo mazingira yamejengeka miaka ya nyuma mpaka hivi sasa, siku zote zinapoenda kucheza timu hizi kumekuwa na pressure kubwa. Ugumu wa mchezo lazima uwepo, hata kama mmoja atakuwa kwenye kiwango bora zaidi ya mwenzake. Kwa Young Africans hivi sasa wanaingia kama favorite team.
Okay.
Kwa namna ambavyo wamecheza kwenye ligi kuu michezo 21 mpaka hivi sasa wamekuwa bora sana. Tofauti na Simba ambao inaonekana kuna michezo kadhaa waliodondosha alama, japokuwa hawajaachwa mbali sana na Young Africans, kwa sababu Yanga ana mchezo mmoja mbele ya Simba. Kama Simba anapata ushindi anafikisha alama 49 na inakuwa gap la alama 6 mbele ya Young Africans ambao ana alama 55 kwenye nafasi ya kwanza. Kwa namna ambavyo mazingira yalivyo kwenye msimamo wa ligi kuu, namna ambavyo historia ilivyo ya dabi hii, namna ambavyo pia wachezaji wa pande zote mbili, namna ambavyo tayari wame experience mazingira ya mchezo kama huu, kwa wengine msimu uliopita, lakini pia kwa wengine miaka 6, miaka 5 au miaka 4 iliyopita. Unaona kuna ugumu ambao unakuwepo kwenye mchezo huu. Kwa hiyo tutegemee mchezo wenye pressure, mchezo ambao utakuwa na mbinu kwa pande zote mbili, mchezo ambao utakuwa na ufundi kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia kelele kwa mashabiki wa pande zote mbili.
Bwana, Simba Sports Club amepoteza katika ligi ya mabingwa barani Afrika, akapigwa nje ndani, lakini vile vile amerudi huku kwenye FA pia ameondolewa. Nadhani hii inampa changamoto gani kuelekea mchezo huu?
Kitu kikubwa zaidi, approach ya mchezo wenyewe inatofautiana.
Okay.
Wanaweza wakawa na ugumu kwa kile ambacho kimetokea kwenye michezo iliyopita, lakini pia kikawapa hali nzuri zaidi ya kujiamini na kwenda kupambana kwenye mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Mara nyingi zaidi akili ya mchezaji inazungumza kwenye mchezo mkubwa kama huu, na pale ambapo unaweza ukachukua ubingwa wa ligi kuu lakini usimfunge mpinzani wako, unaweza ukawa hauna mazingira mazuri ya kutamba mbele ya mpinzani wako. Kwa upande wa Simba leo hii kama wanaifunga Yanga kwenye mchezo huu na Young Africans akaenda kuchukua ubingwa, walao kunaweza kukawa na mazingira ambayo yana ahueni kwa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo kwenye mchezo huu kwa upande wa Simba wanaingia wakiwa na ugumu wa kuangalia pia aina matokeo yaliyopita na pressure ambayo ipo kwa mashabiki, lakini pia wachezaji wenyewe kwamba mchezo huu wanahitaji ushindi zaidi ili kutengeneza na kurejesha ari nzuri ya upambanaji kwa upande wa wachezaji, kwa sababu matokeo ya mechi zilizopita hawajafanya vizuri zaidi kama ambavyo umesema hapo. CAF Champions League wametolewa, wametolewa pia FA Cup kwa upande wa ligi ya Tanzania. Kwa upande huu pia wa ligi kuu, mechi hii unaona inaweza ikawa na maamuzi makubwa ya nani anaweza kuwa bingwa kwa msimu huu. Simba awe kwenye nyakati ngumu zaidi za kwenda kuchukua ubingwa, na Young Africans yatengeneze mazingira mazuri zaidi ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu. Kwa Simba wana ugumu kwa upande huo, namna ambavyo matokeo yao yapo kwa siku za hivi karibuni, lakini pia mimi naitumia kama faida.
Wao kuelekea kwenye mchezo huu ambao wanaweza wakaitumia kama hamasa zaidi na wachezaji kwenda kupambana kutafuta matokeo mazuri ili kurejesha njia nzuri ambayo wanaipita, ambao wameipita kwa misimu iliyopita, lakini pia kwa msimu huu wanaweza wakamaliza nayo mbele ya Young Africans ambayo inaonekana kuwa bora zaidi.
Okay, ukitazama vikosi vyote viwili Simba na Yanga wamefanya usajili mzuri. Unadhani wachezaji wapi ambao ni wa muhimu sana kuelekea dabi hii ya Kariakoo?
Dabi ya Kariakoo mara nyingi zaidi unahitaji teamwork, lakini pia unahitaji wachezaji kadhaa ambao wanaweza wakaamua mechi.
Okay.
Na ni dabi, ni mchezo ambao mara nyingi zaidi wamekuwa wanaibuka wachezaji wasiotarajiwa, wanaamua mchezo. Na kumbuka kumbukumbu ambayo sio mbali zaidi ni mchezo uliopita kati ya Young Africans dhidi ya Simba, ule ambao Simba anapata ushindi wa bao 2-0. Mchezo uliopita Simba kushinda, acha huo Young Africans alioshinda bao 5-1. Kibu Dennis alifunga kwenye ule mchezo.
Kabisa.
Lakini pia hata mchezo uliopita wa Young Africans dhidi ya Simba, Yanga anapata ushindi wa bao 5-1. Kibu Dennis alifunga goli kwenye ule mchezo. Watu wakaona kwamba kuna hali ambayo inaweza ikajirudia zaidi. Young Africans wakarejea mchezoni na kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo ule. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga, mchezaji ambaye unaweza kusema kwamba ni hatari na wa muhimu zaidi ni Stephane Aziz Ki ambaye mpaka sasa hivi amehusika kwenye magoli 21 ndani ya Young Africans akiwa na magoli 14, lakini pia na assist 7. Kwa hiyo unaona ni aina ya mchezaji wa muhimu zaidi kwenye kikosi cha Yanga na Simba wanatakiwa kumchunga zaidi. Lakini pia mchezaji wa muhimu kwa upande wa Young Africans ni Djigui Diarra ambaye mpaka sasa hivi ana clean sheet 9 kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara akiwa nafasi ya pili. Kwa upande wa Simba wana Ayoub Lakred ambaye ana clean sheet 5, miongoni mwa magolikipa ambao wameingia na kuisaidia Simba kwenye eneo hilo la golini. Kwa siku ya mchezo huo wa dabi hawatakiwi kumkosa kabisa. Lakini pia kuna mchezaji ambaye unaweza ukasema kwamba mara nyingi zaidi wamekuwa wakimtegemea kama atakuwa vizuri ndani ya uwanja anaweza akaamua mechi na Simba ikawa kwenye nafasi nzuri ya kupata matokeo ya ushindi. Ni Clatous Chota Chama ambaye mpaka sasa hivi amehusika kwenye idadi ya magoli 12 akifunga magoli 7 na assist 5 ambazo anazo mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao kwa pande zote mbili mimi naona wana umuhimu na hatari zaidi kuelekea mchezo huu. Young Africans wanatakiwa wamchunge zaidi Clatous Chota Chama, lakini pia Ayoub Lakred ambaye ameonekana kuwa bora zaidi kwenye michuano ya kimataifa na michuano hii ya ndani tangu ameingia Simba ameisaidia kwenye eneo hilo, basi wanahitaji kuwa na umakini mkubwa ili kuhakikisha wanafunga pale ambapo wanakuwa langoni. Kwa upande wa Simba hivyo hivyo kwa Stephane Aziz Ki pamoja na Djigui Diarra kwa upande wa Young Africans.
Ukiangalia kwenye pichi, ukiangalia kwa macho kabisa ya nyama, Young Africans bado tunasema ana good fitness kulinganisha na Simba. Sasa unadhani kuelekea mchezo huu mbinu gani ambazo kocha wa Simba aweze kuzitumia angalau waweze kuwa na mchezo ambao tuseme umelingana, kwa sababu ukitazama kasi ya Yanga na Simba kuna tofauti namna fulani.
Young Africans ni wanapendelea zaidi mpira wa kukimbia, lakini pia kupiga pasi nyingi za haraka zaidi kutokana na aina ya wachezaji walionao.
Okay.
Wana uwezo wa kucheza hivyo na kufanya kitu cha tofauti zaidi pale ambapo wanakuwa kwenye transition. Simba akipoteza mpira kwenye eneo la mwisho anaweza akawa kwenye wakati mgumu zaidi wa yeye kupata mpira kwa haraka, lakini pia kutengeneza uharaka wa kurejea mchezoni, kwa sababu Young Africans wana wachezaji wengi wenye kasi na mara nyingi zaidi wametumia wao kuweza kuamua mechi.
Okay.
Kwa upande wa Simba wao mara nyingi zaidi unaona wanakaa nyuma, wanaondoka taratibu kwa kupiga pasi fupi fupi za taratibu kuelekea eneo la mwisho, na pale ambapo wanapata nafasi basi wanafunga goli. Sio aina ya timu ambayo kwa kiasi kikubwa sana Abdelhak Benchika ameamua zaidi kucheza kwenye kasi. Ni kocha ambaye ameamua kufanya build up taratibu kutokea chini kwa kupiga pasi nyingi, na pale ambapo wanaona space basi wanafunga goli.
Okay.
Kwa Young Africans mimi nategemea watatoa mechi ngumu dhidi ya Simba, lakini pia hii ni mechi ya dabi ambayo Simba naona wanaitaka zaidi. Ni mchezo ambao Young Africans atakutana na ugumu zaidi, hasa kuwafungua Simba ambao mara nyingi kwa siku za hivi karibuni imeonekana wana practice zaidi eneo lao la kujilinda, namna gani ambavyo wanaweza wakawa imara zaidi kutokana na falsafa ya Abdelhak Benchika.
Okay. Ukitazama mchezo huu Simba wanahitaji kumfunga Yanga, umeona?
Lakini Yanga pia wanahitaji kupata pointi 3 katika mchezo huu. Vile vile Simba wanahitaji pointi 3. Nadhani mchezo huu utakuwa wa muhimu kiasi gani kwa timu zote mbili?
Mchezo una umuhimu kwa Young Africans kwa sababu Yanga kama watapata ushindi watafikisha alama 58.
Naam.
Simba atabaki na alama 46. Kuna gap kubwa ambalo Young Africans watalitengeneza la alama 12. Ambalo kama Simba atapata ushindi kwenye mchezo wake wa kipolo basi zitabaki alama 9. Kwa hiyo itakuwa ni gap ambalo kwa namna ambavyo ligi inaenda, namna ambavyo Miguel Gamondi ameitengeneza timu yake, kuna ugumu wa Yanga kupoteza mechi tatu alafu Simba aje kushinda. Inawezekana Young Africans wakapoteza mechi tatu na Simba ikashinda mechi zake ikabato kwenye resi ya ubingwa, ila ni ngumu kutokana na namna ambavyo wamekuwa wanacheza. Kwa upande wa Young Africans faida kubwa ni hiyo, wakipata ushindi kwenye mchezo huu. Kwa Simba faida kubwa, wanapata ushindi dhidi ya mpinzani ambaye wanagombania naye ubingwa kwa msimu huu. Ina maana kama wanapata matokeo ya ushindi zitabaki alama 6 ambazo kwenye mchezo wa kipolo atapunguza alama 3 kama atapata matokeo ya ushindi pia, na zitabaki alama 3. Kwenye ligi namna ambavyo mechi zinaenda zitakuwa zimebaki kama mechi 6 au 7.
Okay.
Kama Simba atakuwa amecheza pia mchezo wake wa kiporo. Unaona kuna nafasi labda Young Africans akapoteza mchezo mmoja na Simba wakashinda. Kwa hiyo huo ni umuhimu kwa pande zote mbili. Young Africans atakuwa na uhakika zaidi wa kumaliza resi ya ubingwa dhidi ya Simba kwa kuangalia alama ambazo atakusanya, lakini pia Simba atakuwa na ahueni ya kufanya comeback kurejea kwenye mbio za ubingwa kwa nguvu zaidi na kupeleka pressure kwa Young Africans ambao watakuwa wamebakizwa alama chache.
Mashabiki wana nguvu kubwa sana katika michezo mingi sana. Ukitazama hata michezo ya Ulaya wanakuwa wanajaa uwanjani. Lakini ukija hapa Dar es Salaam kwetu hapa Tanzania, mashabiki wa Simba wamekuwa na mtazamo tofauti kupelekea maneno ambayo yanasemwa na wasemaji wa Simba na Yanga. Ukizingatia Ally Kamwe amesema kwamba kuna maneno ambayo amekuwa akiongea, umeona, ambayo yanawapa wasiwasi mashabiki wa Simba kwamba inawezekana mchezo huu kwamba Simba wakashinda kutokana na maneno ambayo alikuwa anaongea, yani akiwa anaongea anaonyesha kwamba Simba bado ni nzuri sana. Unadhani maneno haya ni mtego ambao anawapa wana Simba au vipi?
Inaweza ikawa ni mind game, lakini pia inaweza ikawa ni mind game ambayo imekaa kwenye tunaweza tukasema kwamba nadharia ya tahadhari zaidi.
Okay.
Kwa upande wa Yanga wao sio wajinga. Wanatambua ni mechi ya dabi, wanatambua huu ni mchezo ambao Simba watakuja wameutaka zaidi kuhakikisha wanapata ushindi na kurejea kwenye matumaini ya kuchukua ubingwa msimu huu. Kombe ambalo Simba amebaki nalo msimu huu ni ligi kuu, ambalo kama atapata ushindi dhidi ya Yanga basi kuna nafasi kubwa ya yeye kuwa kwenye nafasi nzuri pia ya kuchukua ubingwa kama atapata ushindi dhidi ya Yanga.
Okay.
Kwa hiyo Yanga wanatambua ni mchezo wa dabi, pressure yake ni ya tofauti, lakini pia mentality ya wachezaji kuelekea kwenye huu mchezo huwa ni ya tofauti zaidi. Ile Simba ambayo umeiona dhidi ya Ihefu, Simba ambayo umeona inacheza dhidi ya Mashujaa, unaweza ukaiona Simba ya tofauti zaidi.
Mashujaa. Kabisa.
Wachezaji wengi ambao wameonekana kucheza vibaya kwenye ule mchezo, kwenye mchezo huu wakacheza vizuri na wakabadilika, wakaipa timu matokeo. Kwa hiyo ni mchezo ambao mimi kwa upande wa Ally Kamwe kama ambavyo umezungumza hapo, kwanza zaidi anaweza akawa anaangalia kwa upande wa mind game, ili baadaye akija kuwa tofauti basi kuna namna ambavyo anaweza akaitumia kauli yake ambayo ameisema kabla ya mchezo, lakini pia anaweza akawa ametumia kama tahadhari, kwa sababu watu wengi wamekuwa kwenye mechi hizi wanaenda na matokeo, mtu anaenda na matokeo yake, anajua kwamba Yanga leo anaenda kushinda,
Naam. Yeah. Kwamba anajua Yanga lazima ampige Simba.
yes, au Simba anaenda kushinda. Kwa hiyo ni kama tahadhari, pale ambapo matokeo yatakuwa tofauti anaweza akatumia kauli yake kwa kusema kwamba nilitoa tahadhari mapema kwamba Simba nao wana nafasi ya kufanya vizuri kwenye mchezo huu kwa sababu ni mchezo wa dabi na ni miongoni mwa timu kubwa ambazo zinabeba taswira ya ligi yetu kwa hapa Tanzania.
Okay. Okay. Bana, tunapotamatisha, unadhani yupi ambayo unampa nafasi kubwa sana katika mchezo huu?
Kwa bahati mbaya sijawahi kutabiri mechi ya dabi.
Kabisa.
Kwa bahati mbaya sijawahi kutabiri mechi ya dabi, labda inaweza kuwa pia bahati nzuri. Ni mchezo ambao Atakayeamka vizuri basi ataenda kupata matokeo. Unaweza ukategemea mbinu za makocha kwenda kuamua mchezo, ila zikawa nafasi ndogo zaidi. Akili ya mchezaji inaweza ikaamua nini cha kufanya ndani ya uwanja. Unafahamu kama kuna wachezaji wengine wao wanaogopa kucheza hizi mechi. Kwa ndio hivyo. Kuna wachezaji wengine ambao wanaweza wakawa wamecheza vizuri zaidi kwenye mechi za ligi kuu ambazo zimepita, labda mechi 10, ila kwenye mchezo huu akaomba nafasi ya kucheza dakika chache au akaomba nafasi ya mwalimu kumwanzisha nje na aingie baadaye. Kwa ni mechi ambazo kwa asilimia kubwa zinategemea akili ya mchezaji, namna gani ambavyo amejiandaa kwenda kupambana kwenye pressure ya dabi kubwa kama hii.
Kwa hiyo kesho Tegemea kitu tofauti, kina Freddy, kina Job wanaweza kafanya maajabu sana kesho.
Yes, kwa nini tusitegemee chochote kutoka kwao? Ni wachezaji ambao wanaweza kufanya chochote. Dabi kubwa barani Afrika. Kwa hiyo ina pressure na kuna wachezaji ambao wanaweza wakaibuka kwenye mchezo huu. Tangu Kibu amewafunga Young Africans, ni mchezaji ambaye amekuwa Young Africans pale ambapo wanakutana naye basi wana tahadhari kubwa sana.
Basi shukrani sana Oscar.
Asante sana.
Na mtazamaji wa VOT Media ni Oscar Evodius amesema yeye hawezi kutabiri dabi kabisa ya Kariakoo, dabi ya Dar es Salaam. Tusubiri tuone kitakachojiri katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Anaitwa Andrew Baigezi Nehemia. Usisahau kulike na kusubscribe VOT Media. Nyuma kamera alikuwepo Amani Paul Shewio. Tukutane hapa siku nyingine tena kuangazia tathmini ya mchezo wa dabi ambao utakuwa umepita. Asante sana.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.